Yaani sikiza nikwambie. Sio vizuri nini? Kuongozana na mimi. Tena iwe mwanzo na mwisho leo hii. Popote utaponiona, popote utakaponiona, sitaki unisimamishe na sitaki utaje jina langu ovyo. Sawa? Sasa sikia nikwambie. Wewe unataka kuongozana na mimi?
Wewe nisikilize mama. Yaani hayo mambo mengine mwacha kuwa na wivu wa kijingajinga basi. Sasa hivi mimi vitoto vya mtaani vitanipa nini? Zaidi ya kunipa UTI na gonolea. Yaani hayo maneno unavyonipa mwenzako yananikosha hapa, ni yananikonga mpaka kwenye moyo. Mimi na wewe tena sisi, yani sisi mahusiano yetu yanawazidi hadi Adamu na Eva. Mimi na wewe yanawazidi mahusiano yetu hadi Samson na Delila. Sio kipenzi. Ndio. Basi sawa, mimi nitakutafuta baadaye. Okay. Wewe Chusa, njoo. Basi sawa, nitakutafuta. Haya.
Niambie.
Nimekuita hapa nikwambie jambo hili. Moja. Kuna mwanamke huyo nimempata. Yaani yule ni mwanamke na nusu. Anajua kufua, anajua kupika. Mtoto wa kiume nimefika. Sikiliza hapa mdogo wangu. Hapa jambo nilokuitia leo tunahama. Huyu mwanamke nilompata anataka tuhamie kwake mimi na wewe. Twende tukakae kwenye mjumba wa kifahari. Tutoke uswahilini kwenye vibanda huko mdogo wangu. Na hapa mdogo wangu tunapohama hatuchukui chochote zaidi ya nguo zetu tu. Maana tukichukua hivyo vitu vingine naona vitaenda kutuletea nuksi ushuani huko.
Wa kusoma. Njoo hapa.
Niambie, nakusikiliza.
Unajua nini maisha ukweli? Mimi nimekuelewa. Kila siku nakuona pita pita hapa. Mwenzako unanichanganya.
Hivi wewe unitake mimi kwa kipi hasa ulichokuwa nacho? Eh? Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho? Kwanza jiangalie juu mpaka chini. Utakuwa na hadhi ya kuwa na mtoto mzuri kama mimi? Eh? Au mbombo tu?
Kwa hiki nilichokuwa nacho. Kwani unataka kipi?
Inawezekanaje tuhamie kwake? Kwani huyo mwanamke ni walika lako au ni mshangazi?
Yaani hapo tu ndo unaponikeraga wewe mtoto. Hayo mengine hayakuhusu, niachie mimi mwenyewe. Awe mshangazi awe mbibi hayakuhusu. Wewe nilichokwambia zingatia hicho. Jioni tunapiga jembe juu.
Hivi kaka, unawezaje kuwa na mahusiano na mwanamke kama huyo? Kwa jinsi ulivyonielekeza, anaonekana anaweza kukuzaa.
Amzae nani? Hivi mdogo wangu mbona unapenda kwa mfukunyuko? Yaani maji yakiwa yametulia unapenda kuyatibua wewe mtoto? Au unataka nikuache hapa uteseke na njaa, ufe na njaa?
Lakini kaka, mi nahisi aibu kabla hata sijahamia kwake. Je, nikihamia itakuwaje?
Aibu ya nini? Yaani huko tunapohamia, masuala mengine yote niachie mimi. Hakutakuwa na nywinywi, nywanywa wala nywinywinywi. Sijui umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa, kwa sababu nimebaki tu na wewe, sina chaguo lingine.
Chagua kubaki ufe na njaa hapa. Hebu kwanza nisikilize. Sikiliza. Shika hii. Andaa msosi hapo, yani msosi fulani tule tu enjoy, tule tushibe, hapo kikibaki tunakiacha humo humo ndani kichache. Sitaki bamia hapo. Ole wako nikute bamia na ule mlenda wako anyanya chungu na bamia. Sawa, mkaandae chakula, toka. Toka. Hizo ndo kazi za vijana kama sisi. Tunadimua kidogo, ni pesa kibao. Wana wenyewe watoto wa mjini wanakuambia sapampa, toa sapampa, sapampa. Nipewe nini mimi tena?
Hebu nipishe wewe. Kinuka mkojo mmoja hivi. Hivi nahisi umeacha kunyonya juzi tu. Sasa hivi unataka kunitongoza mimi. Sasa jichanganye hivyo hivyo. Wewe usijitie mwendawazimu eh? Nitakuja kukufanya kitu ambacho umeona huu mtaa wote watakushangaa. Alafu sasa utajuta kwa nini ulikutana na mimi. Alafu ukanishobokea. Sipendi shobo na watoto wadogo wanuka mkojo, sawa? Mbwa wewe.
Ah, unanichukulia poa ila baridi. Mimi ndo Dogo Kado. Mwili mdogo, mambo makubwa. Humu tu.
Biara,
Abema mkubwa.
hebu njoo mara moja. Vipi Biara, habari za nyumbani?
Kwema tu mama mkubwa. Maana hapa nimetoka shule ndo naelekea nyumbani.
Mamako hajambo nyumbani?
Ndio mama mkubwa. Sisi wote nyumbani wazima. Sijui wewe hapa.
Gani unakuwa uelewi? Kila siku na kazi kukwambia swala moja.
Chopa, mbona unaondoka kama hivyo? Njoo ndani basi.
Tuzungumze ndani muda wote, tuna kazi kuzungumza na kazi kuongea jambo moja tu. Wewe mwanamke gani usioelewa? Kila siku niwe nakuelekeza kitu hicho hicho.
Chopa, punguza hasira mpenzi wangu. Kwani tatizo nini?
Kwa hiyo tatizo ulijua. Ndani tulikuwa tunaongea nini? Au kama tatizo ulijui unataka nirudi ndani tukaongee nini? Mimi nishakwambia na shida na hiyo hela. Nipe nikafanye mambo yangu ili maisha yapate kuendelea.
Chopa, inabidi wewe utafute pesa unipe mimi na sio mimi nikupe wewe. Wewe si ndo mtoto wa kiume humu ndani?
Unajua unanichekesha.
Mimi sijambo. Vipi huko nyumbani? Mnaishi vizuri wewe na mama yenu?
Ndiyo mama mkubwa. Sisi tunaishi vizuri tu. Hakuna shida yoyote ile. Mbona umeniuliza hivyo? Kwani kuna shida mama mkubwa?
Nakuuliza tu maana mdogo wangu mimi namjua. Namfahamu vizuri sana. Kwa kama kuna tatizo lolote wewe niambie tu, usinifiche.
Sisi tunaishi vizuri tu. Mama anatupenda sana.
Mimi naomba nikuache mama mkubwa, niwahi nyumbani.
Sawa Biara, lakini ningependa tuingie ndani upate chakula kidogo, maana unaonekana una njaa sana.
Hapana mama mkubwa, mimi nashukuru sana, ila nyumbani hapo tu. Ngoja tu nikale nyumbani, hamna shida.
Hapana mwanangu, hebu tuende upate chakula kwanza kidogo.
Basi sawa.
Sasa hivi mambo kusaidiana, sio kunitegemea mimi tu. Wewe mambo gani hayo unataka kuleta? Mambo ya kizamani huko akina Kinja Kitile Ngwale. Mimi siwezi bana ya mambo.
Chopa.
Hem, niachilie bwana. Alafu ujue kuna vijana sasa hivi wanakwambia hakikisha unaimonea wivu, unamhudumia, unampa matunzo na shilingi. Sasa unanionea wivu utoi hata 100.
Chopa.
Ah ah.
Naomba nisamehe.
Sameni kusameni, kusamehe tafuta hiyo hela.
Halo. Niambie. Ah, mimi niko poa tu. Sijui wewe. Nipo nyumbani. Basi sawa. Haina shida.
Odi wenyewe hapa.
Karibu.
Dakusa mwenyewe. Haya. Nakuona katika ubora wako mwe. Vipi lakini?
Salama tu, sijui vipi uko utoka.
Ah, huku utokako kusema ukweli. Ah, ngoja kwanza niatenge hapa. Ah, hey. Huko bana mimi salama. Ehe, vipi huyu bwana mkubwa nimemkuta?
Kaka katoka. Vipi? Hayuko huko maskani?
Hey. Yaani huko maskani ndo kipengele. Yaani na siku kibao mimi huyu jamaa sijaonana naye. Basi nikajiuliza kibinadamu. Unajua sisi wanadamu huwezi jua. Tunatembea unaweza kashangaa leo mzima kesho naumwa. Sasa nikajiuliza hizi siku nyingi zote jamaa hajafika maskani na sio kawaida yake. Kimemkuta kitu gani? Na mimi simu zangu sasa hivi hapokei. Nikasema basi ngoja niingie nyumbani labda pengine kunaweza kuwa na shida. Ndio maana nimefika hapa. Yaani huko maskani ndo kabisa hayupo. Yaani kama kwa huko kumekuwa kama kituo cha polisi.
Biara, una shida gani? Mbona unalia? Umepatwa na nini?
Na Doli. Kiukweli maisha humu ndani wewe mwenyewe unayaona. Mama anaponifanyia sio poa hata kidogo. Ona sasa amenifichia uniform zangu, nimeshindwa kwenda shule. Yaani bora hata angekosa tu kunipa hela ya shule, lakini amenifichia nguo.
Pole sana Biara, vumilia tu, haya ni mapito, ataisha. Sawa.
Navumilia sana, lakini sasa hivi mimi nachoka. Watazama tu umri wangu Dadoli, hivi mimi nitakuja kuwa mgeni wa nani? Mimi mwenyewe hata sielewi, maana sasa hivi kaka kashaacha kazi, lakini kila akitoka anarudi na vitu vizuri nyumbani, anarudi na chipsi kuku, anarudi na nyama, tunakula vitu vizuri, pizza, pweza.
Eh bwana we. Eh bwana we.
Wewe yaani mimi mwenyewe nashangaa kwa kweli, akikaa hapa nyumbani kuto kulala kwenye mikeka, hata sijui hela anazitolea wapi. Alafu nyie Msije mkawa mnajiingiza kwenye makundi ya ovyo. Mkumbuke kuna jela.
Hapo kwenye makundi mabaya mimi sipo, labda mwenzangu. Lakini hapo mimi kuna kitu ambacho umenishangaza. Wewe umeniambia yeye anashinda melala, kazi hafanyi, lakini kwenye masuala ya msosi, yani mnakula vitu ambavyo hata mimi mwenyewe umeviongea hapa, mimi nimemeza mate kiukweli yani. Asio amepata kazi akashindwa kuniambia aliyakuwa mimi nikiwa kama rafiki yake.
Haiwezekani akapata kazi na wewe rafiki yake usijue. Yule itakuwa kuna mchongo kaupata, lakini anafanya kwa sirisiri, hataki sisi tujue.
Da, basi sawa, ila mimi nakuomba akija mwambie hivi, bwana Mr. Kinyanya amekuja kukuulizia, na kama itawezekana afike maskani. Mimi na shida naye tena sana. Sawa?
Basi sawa, nishakuelewa.
Da. Ai, wenyewe wewe. Kiusa mwenyewe. Ah. Kwa rafiki yangu wewe acha. Ningesema neno.
Kama nilivyokuambia Biara, haya ni mapito tu, yataisha. Naomba uvumilie, sawa? Leo upo sehemu hii unateseka, kesho Mungu atakuvusha, utakuwa katika maisha mengine tena mazuri na utasahau haya yote, sawa?
Kwa nini kila siku sisi tuna doli? Sisi tu ndio tunaopitia changamoto kama hizi. Kwani Mungu sisi hatuoni? Nimechoka.
Nyamaza, usilie Biara, nyamaza. Mungu anapompa jaribu lazima kuna mahala huwa anaweka mlango wa kutokea. Kwa naomba uvumilie, yataisha tu. Na kitu kingine Biara, nimekufichia chakula kidogo ndani, twende ukale. Nadhani hapo utakuwa na njaa sana, si ndio? Ila sasa uje taratibu huku ukinyata, maana mamako akikiona iko chakula anaweza hata akakimwaga. Si unamjua alivyokuwa mkali. Twende. Inuka twende.
Mama mdogo, shikamoo.
Marahaba mwanangu, umetokea wapi?
Nimetoka hapo kwa rafiki zangu mara moja. Sasa hivi narudi.
Wewe tena kwa kuzurura. Hiyo miguu kama umechanjiwa vile.
Amna mama mdogo, si unajua leo siku ya weekend. Kwa hiyo kukaa nyumbani sana muda mwingine kuna boa. Kwa hiyo nikaomba tu nitembee tembee kwa marafiki zangu huko, kama kwenda kujisomea somea nini, nikajisomee somee. Alafu ndo saizi nielekee zangu nyumbani.
Haya, karibu nyumbani.
Haya basi sawa, mna shida. Mimi nipe tu hapa maji ya baridi ninywe nishushie, safari yangu iendelee nyumbani.
We mashemeji,
Wewe
wenda huko mwembamba kaa leli, mimi nakusalimia unaletea mapozi.
inakuwaje kuhusu ule mpango tuliongea? Maanake siku zinaenda alafu sielewi.
Mpenzi wangu jamani, hata salamu.
Salamu ya nini wewe? Salamu ya nini? Salamu ya nini? Kila siku unasalimiwa wewe, salamu ya nini?
Naomba unisikilize. Unajua bwana, kwenye maisha kuna kupata na kukosa. Leo nimekosa nakili sawa, lakini kesho na mpango mzuri sana wa kupata hiyo hela.
Hivi wewe unajichukuliaje? Kila siku ni hivyo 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 hivyo. Nimechoka jamani, nimechoka.
Eh, Kwangu tena ukai wakati huko ulikotoka umekaa. Kwangu kukaa hata kidogo tu. Wewe twende ndani, nitampigia simu mamako nitamwambia kama upo kwangu.
Ama wewe mama mdogo, sasa si bora hata mimi kidogo naonekana natoka toka nje na zurura. Wewe sasa ukijichimbia ndio umejichimbia. Yaani hata uji nyumbani hata kutusalimia, yaani tunakumisi mpaka basi.
Ah, mwanangu, yaani sasa hivi kuna mambo ambayo yananichanganya, ndio maana nimekuwa busy hata sionekani. Sijampata yule mtu ambaye wa uhakika. Unavyoniona hapa, baba mimi, mama mimi.
Ila mama mdogo na wewe. Sawa, hamna shida, twende.
Mage, naomba japo unisikilize kidogo tu. Mimi nimekuahidi kesho kuna issue naifuatia, niko na huyu jamaa na uhakika kesho nitapata hela, nitakuletea mama. Shida nini?
Sasa nisikilize. Nisikilize, naona unanipanda kichwani. Nisikilize sasa. Navuta lisiko lako mradi unisikilize vizuri.
Eh mama.
Umesikia?
Eh, nakusikia mama. Eh na eh.
Leo ndo iwe mwanzo na mwisho.
Eh.
Yaani nikisema nataka hela muda fulani, uniletee kwa huo huo muda.
Eh.
Sasa unicheleweshee. Nikija tena.